Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulihil amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'du. Ujumbe wetu wa leo, adabu ya kwanza katika haki ya Muislamu kumfanyia Muislamu mwenziwe, an yusallima alayhi idha laqiyahu qabla an yukallimah, ni kumsalimia nduguye pindipo anapokutana naye kabla ya kumsemeza. Kwanza ianze salamu. Fayaqul, basi aseme assalamu alaikum wa rahmatullahi, aseme amani iwe juu yenu na rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wayusafiha, kisha mpe mkono. Wayaruddu almuslimu alayhi qaila, na yule msalimiwa atamrejeshea ndugu yake hali ya kusema wa alaikumus salam, na zijuu yenu amani, wa rahmatullahi wa barakatuh, na rehma za Mwenyezi Mungu na baraka zake. Wadhalika, na hilo liqaulihi ta'ala, ni kwa kauli yake Mwenyezi Mungu mtukufu katika Suratu Nisa aya nambari 86, pale aliposema Allah, wa idha huyitum bitahiyatin fahayyu bi ahsana minha au rudduha, pindipo mtakaposalimiwa nyie basi kwa maamkizi yoyote yale, fahayyu, basi nanyi toeni salamu kuwarejeshea waliowasalimieni, bi ahsana minha, kwa lililokuwa zuri kuliko hata hilo ambalo amekusalimieni, au rudduha, au rejesheni ilo ilo ambalo mwenzenu amekuanzeni nalo, kama kusema assalamu alaikum, na wewe ukamrejeshea wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na kauli yake Mtume, rehma na amani za Allah subhanahu wa ta'ala zimwendee, pale aliposema Mtume, yusallimu rakibu ala almashi, aliyepanda basi amsalimie atembeaye kwa miguu, walmashi ala alqaidi, na anayetembea kwa miguu amsalimie aliyekaa, walqalilu ala alkathir, na kundi dogo lisalimie kundi kubwa, yani watu wachache wasalimie waliokuwa wengi. Hivi ndivyo utaratibu ulivyowekwa. Wewe uliokuwa juu ya kipando umsalimie nduguyo atembeaye kwa miguu, na mtembea miguu amsalimie aliyeketi, na wale wengi wachache wawasalimie wengi. Wa kaulihi sallallahu alaihi wasallama, na kauli yake Mtume, rehma na amani za Allah zimwendee, innal malaikata ta'jabu minal muslim yamurru ala almuslimi wala yusallimu alayhi, hakika ya malaika wa Mwenyezi Mungu wanastaajabishwa na Muislamu ambaye anampita Muislamu mwenziwe wala hamsalimii juu yake. Malaika wa Allah wanastaajabishwa. Ni jambo baya kwa mtu ampita nduguye na hamtolei salamu. Na kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam nyingine, wataqra'u salama ala man arafta wa man lam ta'rif, na watakiwa umsomee salamu au umtolee salamu yule ambaye wamjua na hata yule ambaye haumjui. Na kauli nyingine ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, ma min muslimaini, hapana kunako Waislamu wawili, yaltaqiyani, wanaokutana, fayatasafahani, wakapeana mikono bimaana ya furaha na kusalimiana, illa ghufira lahuma, isipokuwa usamehewa hao wote wawili, kabla an yatafarraqa, kabla hawajaachana hawajatengana pale. Angalia faida kubwa mnapata maghfira ya Allah subhanahu wa ta'ala ya kufutiwa madhambi yenu kabla hamjaachana. Na kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallama, man badaa bilkalami qabla salami fala tujibuhu qabla an yabdaa bisalam, yoyote mwenye kukuanzeni na maneno kabla hajatoa salamu, basi msimjibu mpaka aanze kuwasalimia. Wa shukran lakum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.